Chuo cha Ualimu Kabanga ni chuo cha serikali kilichopo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Chuo hiki kilianza rasmi mwaka 1971, kilizinduliwa na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kwa wakati huo chuo hiki kilikuwa kinajulikana kama Chuo cha Elimu ya Taifa Kasulu, na kilitaifishwa kutoka kwenye taasisi ya dini ambayo ni Kanisa Katoliki Jimbo la Kigoma. Mwaka 1987 chuo hiki kilisajiliwa kwa namba ya usajili CU 36 na rasmi kikajulikana kama Chuo cha Ualimu Kabanga kutoka jina ambalo lilikuwa linatumika awali kama Chuo cha Elimu ya Taifa Kasulu. Tunashukuru wizara na serikali kupitia ufadhili wa serikali ya Canada katika kuboresha miundombinu ya vyuo vya ualimu. Wizara ilikiingiza Chuo cha Ualimu Kabanga kwenye ujenzi. Awali ilionekana kwamba chuo cha Ualimu Kabanga ya zamani sio eneo hili tuliloko hivi sasa. Chuo cha Ualimu Kabanga majengo ya zamani yako kwenye eneo la Kabanga. Ilionekana kuna uchakavu mkubwa sana ambako sasa ilitakiwa ukarabati ufanyike, lakini baada ya tathmini kufanyika ikaonekana unahitajika ukarabati mkubwa na gharama ingekuwa kubwa. Baada ya hapo wizara iliona ni vizuri kujenga upya majengo ya Chuo cha Ualimu Kabanga. Kwa hiyo ndio ukaanza mradi wa ujenzi wa majengo mapya ya Chuo cha Ualimu Kabanga mwezi Machi mwaka 2019. Jumla ya fedha ambayo imetumika mpaka sasa ambayo tuliipokea ni bilioni 14 milioni 142 laki 5 na 54 960 na senti 53. Mpaka sasa matumizi tumeshatumia bilioni 13 milioni 614 laki 1 na 45 448 na senti 45. Miundombinu mikubwa ambayo imefanyiwa kazi kama mnavyoona, tumejengewa jengo la utawala ambalo ndani yake kuna ofisi kama mnavyoona, kuna ofisi zaidi ya 10 za watumishi, lakini tumejengewa mabweni mawili la wavulana na wasichana ambayo yana uwezo kwa kweli wa kubeba wanachuo zaidi ya 200 kila bweni. Lakini madarasa tumejengewa madarasa 10 yenye uwezo wa kubeba wanachuo angalau 800, watumiaji zaidi ya 800 kwa mara moja, naweza kufikia 1000 wakiwa wamekaa. Lakini tuna jengo la maktaba ambalo linabeba wanachuo zaidi angalau 300. Tuna ukumbi mdogo wa mihadhara unabeba wanachuo angalau 300. Lakini pia tuna nyumba 4 za watumishi zilizojengwa zinabeba familia moja. Tuna uzio uliojengwa pia ili kuimarisha ulinzi na usalama. Lakini pia kikubwa sana kwenye mazingira, tuna mradi wa uboreshaji wa mazingira na utunzaji wa mazingira. Tumejengewa mradi wa biogas ambao unasaidia kwenye kupunguza matumizi ya nishati ya kuni. Kwa hiyo hivi sasa tunatumia biogas, lakini pia tumeletewa generator, standby generator ambayo pia inatumika pale ambako umeme unakuwa haupatikani. Haya maeneo makubwa ambayo miundombinu yake imejengwa na inatoa huduma kwa wanachuo. Tunaweza kusema eneo la zamani la Chuo cha Ualimu Kabanga kwanza lilikuwa ni dogo, lakini miundombinu ilikuwa imechakaa sana. Na kwa kweli kwenye swala la utoaji wa mafunzo madarasa yalikuwa 6 kwa mfano, ambayo sasa uwezo wa kubeba wanachuo ilikuwa kama 350 mpaka 400. Nyumba za watumishi zilikuwa zimechakaa, ofisi. Kwa hiyo ilikuwa inapunguza sana hata morali ya ari ya wanafunzi kujifunza na hata watumishi kufanya kazi. Eneo hili la Chuo cha Ualimu Kabanga kwa sasa miundombinu yake imeimarishwa sana na ni bora. Inaleta ari ya wakufunzi na wanachuo kujifunza kwa kiasi kikubwa. Baada ya miundombinu kukamilika, tumeletewa pia vifaa na samani. Kwa Kwa kiasi kikubwa mradi huu wa TESP pia umetusaidia kupata vifaa vya TEHAMA. Tumeletewa kompyuta desktop zaidi ya tunazo 55 ambazo tumepata kwenye mradi, na sasa chumba chetu cha TEHAMA kinafanya kazi vizuri, lakini pia vitabu. Tukienda pale maktaba, nadhani vipo vitabu vya kutosha ambavyo vinasaidia wanafunzi kuweza kujifunza na wakufunzi kuweza kufundisha. Kwenye eneo hili la matumizi ya nishati mbadala limekuwa ni jambo kubwa sana, kwa sababu wizara ilitoa maelekezo ya kuhakikisha vyuo vya ualimu havitumii kuni. Kwa hivi sasa tunafurahi kusema kwamba Chuo cha Ualimu Kabanga ni miongoni mwa vyuo ambavyo vimetekeleza agizo hilo mapema. Hivi sasa hatutumii kuni kabisa katika eneo hili. Nishati inayotumika kupikia ni nishati hiyo ya biogas ambayo malighafi yake ni uzalishaji wa uchafu unaotoka kwenye mabweni. Sasa manufaa ya mradi huu kutekelezwa tumeanza kuyaona. Kwa mfano, wanachuo wa kwanza ambao walidahiliwa katika majengo haya wamemaliza mitihani yao mwezi Mei mwaka huu na matokeo yao yamekuwa mazuri sana. Sisi katika chuo cha zamani cha Kabanga hatukuwahi kupata wanachuo wenye ufaulu wa daraja la juu kwa maana ya distinction. Lakini wanachuo waliodahiliwa katika majengo haya ambao wamemaliza mtihani wao mwaka huu, kwa mara ya kwanza katika historia ya chuo tumeweza kupata wanachuo ambao wamepata daraja la juu la ufaulu la distinction. Tumepata vijana wawili ambao wamefanya vizuri na daraja la kati pia wameongezeka, ni wengi, ni wengi kwa kweli. Sasa hii inaweza kuwa ni mchango mkubwa sana wa mazingira mazuri ya ufundishaji na ujifunzaji ambayo yamewekezwa na serikali katika eneo hili la Chuo cha Ualimu Kabanga.
Mpaka sasa tuna takriban ya wanachuo 825, kitu ambacho kwa mazingira ya nyuma haijawahi kutokea idadi hiyo. Kutokana na mafunzo mbalimbali ambayo tuliyapata, tumejengewa uwezo kupitia masomo tunayofundisha. Tumeshiriki mafunzo katika chuo cha Motco Morogoro, mafunzo mbalimbali tumepewa namna gani ya mbinu shirikishi ya kumwezesha mwalimu aweze kumfundisha mtoto, kwa sababu katika hali ya kawaida mtoto hajifunzi kwa maelezo, mtoto anajifunza kwa michezo, mtoto anajifunza kwa kutenda. Kadri anavyotenda, anavyoshiriki kwenye vitendo mbalimbali, ndivyo anavyoweza kuelewa nini anajifunza na anaweza kujenga uwezo mkubwa wa kuweza kufikiri zaidi. Kwa hiyo mbinu tulizozipata, tunawafundisha wanafunzi wetu, tunawajengea uwezo na hatimaye na wenyewe wakienda kwenye mafunzo, kwa mfano kwenye mafunzo yao ya vitendo BTP wanazitumia. Na zaidi ya hapo, kuna shule jirani ambazo zimetuzunguka, tunawajengea uwezo walimu ambao ni majirani, hivyo na wenyewe wanazitumia katika ufundishaji wao wa kila siku na hatimaye zinaleta impact ambayo ni kubwa zaidi. Jambo la tatu, tukiachana na swala la mbinu, kuna swala la matumizi ya TEHAMA. Matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji katika maendeleo ya sasa hayawezi kuepukika. Lakini hayawezi kuepukika kutokana na msaada wa mradi wetu wa TESP umewezesha kununua vifaa, kompyuta, laptop, projekta ambazo zinatumika katika ufundishaji na ujifunzaji. Imekuwa ni msaada mkubwa sana kutuwezesha sisi na wanafunzi wetu kuweza kuintegrate matumizi ya ICT katika ufundishaji na ujifunzaji. Mwanafunzi anapowekewa video anaona, anavyowekewa picha anaona, inampa nafasi kila mwanafunzi kuweza kufikiri, kutafakari. Kutokana na hiki, je, ni kitu gani ambacho kinaonekana hapa? Tofauti na ile ya kwenda kumlazimisha mwanafunzi aamini kile unachokiongea, aamini kile kilichoandikwa. Lakini anavyoona picha na ukiuliza ameona nini, utaona mawazo tofauti tofauti ya wanafunzi. Kwa hiyo tunaona kabisa matumizi ya ICT yanaweza kumjengea uwezo mwanafunzi kuingia katika ule msaada wa stadi za karne ya 21 ambazo mwanafunzi aweze kuwa mbunifu, aweze kufikiri, aweze kudadisi na kusolve matatizo kulingana na mazingira yanayozunguka. Kwa kweli tunapongeza sana mradi huu kwa sababu umekuwa ni msaada mkubwa sana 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 kwetu sisi kama wakufunzi na kama walezi wa wanafunzi ambao tunakutana nao katika masomo yao ya kila siku. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa jitihada zao, kwa sababu kupitia mradi huu sisi tunauona, tunauongelea, tunausikia, bila wao tusingeweza kukutana nao. Wamefanya jitihada kubwa sana, kuna mahitaji mengi sana katika maeneo mengi, lakini wameona hili ni sehemu yake ya pekee. Pamoja na vitu vingine, lakini kujenga chuo cha Ualimu Kabanga kama chuo cha mfano.
Mradi huu wa TESP Umeweza kutunufaisha na umeweza kutuletea faida mbalimbali hapa chuoni kwetu. Mazingira ni mazuri, mazingira ni rafiki kwa ufundishaji na ujifunzaji kwa wanachuo ukilinganisha na chuo cha zamani. Chuo cha zamani kilikuwa na miundombinu ambayo ni mibovu, lakini kwa sasa hivi tunasoma kwenye madarasa ambayo yako vizuri. Tunashukuru kwa kutuletea vitabu. Tuna vitabu vingi, vifaa vingi vya ufundishaji na ujifunzaji, kompyuta za kutosha ambazo zinatuandaa wanachuo kwa ajili ya kuwa walimu bora ambao wataendana na sayansi na teknolojia. Chuoni hapa kuna maji ya kutosha ambapo tukilinganisha na chuo cha zamani maji wanachuo walikuwa wakifuata mbali, lakini hapa chuo hiki kimetufaidisha sana, tuna maji ya kutosha kila mahali. Kutokana na uwepo wa miundombinu mizuri katika chuo hiki cha Ualimu Kabanga, tunaahidi tutajifunza, tutasoma kwa bidii na tutakwenda kuwa walimu wazuri ambao wanaendana na mageuzi ya elimu.
Natoa huduma kwa wanafunzi wenye matatizo mbalimbali, pia na stafu wanaozunguka chuo hiki. Tuna vifaa karibia vyote tunavyo. Tuna vifaa cha kupima sukari tunacho, cha kupimia pressure tunavyo, dawa mbalimbali tunazo. Kwa siku naweza nikahudumia wagonjwa kuanzia 25 mpaka 40.
Kiukweli kwa uhalisia wa majengo na mazingira ya chuo chetu tunamshukuru Mungu. Mazingira yana support sana, inasaidia katika ujifunzaji kwa wanachuo wote bila kubagua mwenye mahitaji na asiokuwa na mahitaji. Chuo chetu kinatoa huduma za kozi zote tatu: elimu msingi, elimu awali na elimu maalum. Elimu maalum kwenye upande wa watu wenye mahitaji maalum ya kusikia, wenye changamoto ya usikivu hafifu, inatolewa hapa huduma hii. Pia chuo hichi cha Kabanga kinatoa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali kwa wanachuo wote. Tunashiriki kujifunza kutokana na mazingira. Mazingira yetu haya ni mazuri, yana support. Ukiangalia majengo yanatoa ushirikiano na hamasa ile ya wanafunzi au wanachuo kujifunza tukiwa hapa chuoni, kwa sababu ukiangalia tuna library ina vitabu vya kila aina kwa niaba ya kujisomea. Pia tuna chumba cha kompyuta ambacho pia kinasaidia sisi wanachuo kujifunza mambo mbalimbali, kwenda kutafuta material mbalimbali kupitia mitandao tunapoingia mule kwenye chumba cha kompyuta. Pia ukiangalia watu tofauti tofauti wanakuja hapa kwa sababu ya chuo chetu na mazingira yanasaidia, yani yanawapa hamasa ya kutamani kuja kujifunza katika chuo hichi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.